Mwaka wa saba. Ni nafsi, ni akili moja halisi. Tunajifunza moyo wa uzalishaji, lakini kabla ya hapo nataka utafakari moyo wa maombi wa kizazi cha tatu na moyo wa pawa wa kizazi cha nne na moyo wa shukrani ambao ni moyo wa Mungu Baba halisi. Sawa. Katika kitabu cha Yohana 18 chote Yesu aliwaambia wanafunzi wake, hamkuweza kukesha na mimi hata saa moja kwa maombi. Na hapa Yesu alisema Elia atakuja kwanza atengeneze yote, kwa sababu yalikuwa yameharibika. Kizazi cha ngapi? Cha nne. Na hapa ni toba. Na mimi nilishawahi kuwa mzee wa toba, nadhani mnafahamu. Hakuna aliyekuwa na tubu kuliko mimi. Lakini sasa tumekwenda kizazi cha kufanya cha kushukuru, kwa sababu Mungu amekuja. Kwa hiyo nikikwambia ni shukrani, ni shukrani kweli. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba sasa hivi hatusemi nitaangalia juu msaada wangu utatoka wapi, ukiwa unalia. Kwa sababu maana yake hapa ni kufanya nini? Kulia. Hapa ni kulia na kufanyaje? Na kuomboleza wakati wa kuomba, kuomboleza. Sasa kuna mchoro nitachora michoro mitatu hapa. Na kuonyesha moyo ukoje kwa mchoro, na kuonyesha nafsi ikoje kwa mchoro, na kuonyesha na roho ikoje kwa mchoro, alafu utanielewa. Kwa hiyo basi ninaomba umwambie Mungu ninakushukuru kwa kuwa sasa sintamwendea Baba nikiwa nalia. Bali nitamwendea Baba nikiwa nafanyaje? Nashukuru. Sijui umeelewa maana yake. Hutamwendea Baba ukiwa unalia na kufanyaje? Na kuomboleza. Maana hicho ni kizazi cha ngapi? Cha tatu. Wakati huo ilikuwa sawa. Na nitakuonyesha moyo unavyokuwa. Lakini pia sasa hivi kama hata Yesu mwenyewe alivyofundisha sala Baba Yetu, utakwenda ukiwa na nini? Na shukrani. Kwa kuwa una hakika kwamba Mungu lazima atende. Maana kilichomleta ni kuondoa madeni yako. Kwa hiyo utamwambia Mungu nakushukuru kwa kumefuta nini? Madeni yangu. Hata kama bado una deni benki, lakini utafanyaje? Nashukuru kwa kuwa deni langu limefanyaje? Limeshalipwa. Kwa sababu na hakika ndicho kilichomleta. Amekuja kukulipia nini? Madeni. Ninakushukuru kwa kuwa mwanangu ameshafanyaje? Ameshafaulu. Sasa kilichomleta Mungu Baba ni kuhakikisha mwanao anafanyaje? Anafaulu. Ninakushukuru kwa kuwa nimeshapandishwa cheo. Sasa hicho ndicho kimemleta nani? Mungu Baba. Nitakucholea baadaye. Kwa hiyo ndicho nilichoanza nacho hapa. Kwamba ninaomba sasa umwambie Mungu nakushukuru kwa sababu hakika tumevuka kizazi cha tatu, tumevuka kizazi cha nne. Tuko kizazi chako wewe ambacho ni cha kusema shukuruni. Tena nasema shukuruni. Furaha. Tena nasema furaha. Furaha yako iwe ya nini? Ya milele. Kwa sababu hata Isaya 35:10 anasema ukifika wakati huo huzuni na kuugua lazima viondoke, bali furaha yako itakuwa ya nini? Ya milele. Kwa sababu umejaa kufanyaje? Kushukuru. Nitachora baada ya mrefu, halafu utaniamini kwamba ndivyo ilivyo. Kwa naomba sasa upaze sauti umwambie Mungu ninakushukuru. Ingawa naona makuhani sasa mnaanza kuwa na wasiwasi, kwa sababu wengi kwa kweli mnaweza sana kushukuru, lakini itabidi mjizoeze.
Imekuwa baba.
Unajua makuhani tuligeuka waganga wa kienyeji. Unakuwa maarufu kwa kuwa unajua kupiga pawa na unapata bahasha kwa kuwa unajua kupiga pawa. Sasa hivi kwa kuwa unajua kumwambia Mungu nakushukuru. Haya. Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe, jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Ninakubariki asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako unaonekana wazi wazi. Oh, ni wakati wa kushukuru, ni wakati wa kutukuza, ni wakati wa kubariki, ni wakati wa kuinua. Umetuvusha vizazi vyote hivyo. Sasa tuko kwenye kizazi cha furaha ya milele, tuko kwenye kizazi cha kukushukuru wewe, tuko kwenye kizazi cha kutukuza wewe, tuko kwenye kizazi cha kukuinua wewe.
Uchungu, eh? Kiini cha vita ndani ya moyo wako ukifanyeje? Uking'oe. Nitachora sasa ipone huwa ukoje tangu umezaliwa ukoje? Maana mwingine labda hajawahi kuskani akajua yukoje. Sasa leo nitakuskani hapo uiangalie jinsi ulivyo, alafu utaamini kwamba Lazaro waambie wenye kushukuru. Hamuitiki? Haya, ngoja nikuonyeshe haraka haraka, maana naona